Katika mojawapo ya video zilizonaswa na wafungwa katika gereza hilo, askari gereza walionekana wakimshughulikia mtu aliyedhaniwa kazirai, japo hatukuthibitisha kilichomdhuru.
Hivyo wameua huyu jamaa, wameua mwingine.
Ni siku ya pili ya mgomo wa mahabusu katika gereza la Viwandani, ambamo wafungwa wanaowasiliana na NTV wanaendelea kususia chakula. Idadi ya wanaogoma leo ilionekana kuongezeka. Chakula kilitapakaa kote sakafuni baada ya wafungwa hao wa rumande kukataa kula na kukimwaga. Leo wamemwandikia mkuu wa magereza Isaiah Usugo kueleza matakwa yao.
This year, February 2018, there was a major reshuffle of all in charge of prison countrywide. And among those affected was Honorable Mr. To, who was transferred to an unknown station or county. In return, you brought us a problem by the name ACP Samuel Ruto.
The current officer who was taken here the other day is strict, is really strict on searches and so forth. So I think this is what they are trying to protest against.
Mahabusu hawa wanadai kuwa Ruto amekuwa akiendeleza ukabila, utumizi mbaya wa fedha na dhuluma za kibinadamu.
People's power. Power. Brutality, inhuman search done as late as 11 p.m. and as early as 2 a.m. Mr. Ruto has surrounded himself with his tribesmen in all dockets with an intention of oppressing and intimidating remandees and officers.
If we have phones in prisons, then crimes in prison, people are calling out, people extorting money from the public, and that is what we intend to avoid.
Mahabusu hawa walitutumia picha zilizoonyesha unyama ambao wanasema unatekelezwa na maafisa, huku wakidai kuwa kuna wenzao waliaga dunia baada ya kupigwa na maafisa. Wanapeana mfano wa mfungwa kwa jina John Kibowen ambaye wanadai alichapwa vibaya na afisa Wilson Tonui anayesimamia ukaguzi wa bidhaa haramu kizuizini.
No action has been taken. Instead, Samuel Ruto has been covering him.
Wafungwa hawa wanasema kuwa wamepewa ahadi na mkuu wa gereza hilo Samuel Ruto ambazo bado hazijatekelezwa. Miongoni mwa ahadi hizo ni jamaa zao kuruhusiwa kuwaletea chakula wakati wanapelekwa mahakamani. Aidha, waliwaahidi kwamba bei za bidhaa zinazouzwa katika duka la humo gerezani zitapunguzwa.
Like KDF is being sold at 100 and outside it is only 50 shillings. People's power.
Charity Mwangi, NTV.